Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya vijana ambao wamekuwa wakiomba mikopo ya 10% wameaswa kuchukua mikopo ambayo wataweza kuanzisha biashara za kimkakati tofauti na ilivyo sasa. Akizungumza na Kurasa, afisa maendeleo ya jamii kwa manispaa ya Temeke amesema vijana wengi maandiko yao yamejielekeza kwenye kuomba mikopo ya kununua bajaji na pikipiki tofauti na ilivyo kwa makundi mengine wanayoomba mikopo hiyo.
Vijana pia nao wana mwamko katika taratibu nzima za kuomba mkopo katika halmashauri yetu, na tumeanza kukopesha hii mikopo kwa maana ya vifaa ambayo ni halmashauri ilikuwa inakopesha kuanzia mwaka 2018. Maandiko mengi yalikuwa yanatoka kwa vijana yalikuwa ni vyombo vya usafirishaji lesi kama bajaji pamoja na pikipiki. Ni wachache sana walikuwa na miradi ambayo ilikuwa na tangible kwa maana ya ofisi, ile existence office. Lakini the way tulivyokuwa tunaendelea tukaona kwamba kuna haja sasa kuwa na miradi ambayo ni ya kimikakati yenye ofisi za kudumu na zile ambazo sasa vijana naweza kutoa ajira kwa vijana wengine. Na kwa kufanya hivyo tumeona vijana waliokuwa na mwamko, waliokuwa wanaandika maandiko ambayo yalikuwa yanapita, lakini pia wakaweza kuwa na miradi hiyo ambayo tulikuwa tunaitegemea.
Tuendelee na Kurasa. Licha ya jitihada za serikali katika kuboresha mazingira mazuri ya kusoma na kuhakikisha hakuna mwanafunzi atakayekaa chini na kujua vumbi, bado changamoto hiyo ni kikwazo kwa baadhi ya shule za msingi na sekondari nchini Tanzania. Wakizungumza na EATV, baadhi ya wadau wa elimu katika manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga wamesema kuna upungufu wa madawati 800 katika kata ya Kilago na kuwaomba wadau zaidi kusaidia kumaliza changamoto hiyo.
Changamoto nyingine kubwa tuliyokuwa nayo na inasikitisha, leo hii naangalia wanafunzi watoto wa kike wakiwa wamekaa kwenye haya madawati, lakini wakifika darasa la 7 wanapotea kwenye jamii, hatuwaoni. Ukiuliza wanakuambia kwamba wametoroka. Tuna changamoto kubwa sana ya ndoa za utotoni. Nayasema haya wazi kwa sababu viongozi wenye dhamana ambao tunasaidiana kwa pamoja kuongea na wananchi tuko hapa.
Tunashukuru kupokea madawati hii leo yatakayosaidia watoto kutokukaa chini hata kusababisha kuwa wachafu na kuwa na miandiko mibovu inayotokana na mbanano katika kukaa kwenye madawati machache.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baadhi ya wakazi wakiwemo waendesha bodaboda eneo la Tip Top Manzese, Dar es Salaam wameomba watumiaji wa barabara ya Morogoro kufuata sheria za usalama barabarani kwa kutumia daraja lililopo eneo hilo kuvuka kwenda upande wa pili wa barabara hiyo, kinyume na wanachokifanya kwa sasa. Wakizungumza na EATV, wakazi hao wamesema kuwa baadhi ya wananchi wamekuwa wakivuka barabara mahali ambapo hakuna alama za barabarani zinazowaruhusu wao kuvuka, hivyo kuhatarisha maisha yao, kwani eneo hilo tayari lina rekodi ya ajali mbalimbali.
Labda inategemeana, unajua kuna mtu mwingine anaweza weka mazoea tu, kaweka mazoea bana, unaona bana, mimi nikipanda juu kule nitachelewa, umeona bana, nianze kupanda kule nishuke na nini, umeona bana, yeye anaweza ona kama anachelewa, lakini anashindwa kutambua kuwa pia anaweza ikawa hatari pia.
Watoto wanavuka chini hapo kwa sababu unajua kupandisha pandisha ngazi, kwa sababu kuna maaskari baadhi walikuwa wanakamata kamata watu juu hapo. Sasa ule upeo wa kukamata kamata, ina maana watu wameogopa sasa hivi, ina maana hata mchana watoto wanavuka chini kwa sababu ya maaskari kukamata kamata juu. Sasa ndo hatutambui kwa sababu serikali ina maana wameshafanya kama kitega uchumi vile, watu wakikaa juu hapo wakivuka ina maana wanakamatwa.
Mtu ana watoto hata saba hapo. Wadogo wadogo kawashika anavuka naye. Alishagongwa hapa mtoto, baba mtu karuka na mama mtu karuka, mtoto leo umwacha nyuma, akaja akagongwa na gari. Kugongwa na gari hapo sasa namkimbilia pale, yeye anamlilia mwanawe. Tukaambia usimlilie mwanawe huyu, umemuua mwenyewe. Kwa sababu wewe mkubwa umeruka, mke na mkubwa naye karuka. Huyu mtoto mmemwacha, anaweza kupanda ukuta huu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.